Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Chach Media popote ulipo, natumai usalama. Na kama ilivyo kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali za kanisa kutoka pande zote za ulimwengu, leo hii tumefikiwa na habari nzuri, habari ambayo inafurahisha mioyo yetu. Habari ya uteuzi wa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Kahama. Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kigoma leo hii tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022 kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Kahama. Na tumepokea barua kutoka kwa Baraza la Maaskofu ikiwa imesainiwa na Padre Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu. Nayo nitakusomea kama ifuatavyo, ikiwa ni uthibitisho wa kwamba tayari ameteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Kahama. Na barua hii ipo kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kigoma kuwa askofu mpya wa jimbo la Kahama leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mhashamu Askofu Mteule Christopher Ndizeye Nkoronko alizaliwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 1970 katika Jimbo Katoliki la Kigoma. Baada ya masomo na majiundo ya kipadre, alipewa daraja takatifu la upadre tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2001 huko jimboni Kigoma na kuhudumu katika nafasi mbalimbali za utume parokiani. Mkufunzi seminari kuu ya Kipalapala, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa na makamu wa askofu jimbo la Kigoma. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linamwombea Mhashamu Askofu Mteule Christopher Ndizeye Nkoronko afya ya mwili na roho na utume mwema. Imetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ikiwa imesainiwa na Padre Charles Kitima, katibu mkuu. Naam, kama ulivyosikia kwenye habari hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hakika ni furaha kwetu kupata askofu mpya ikiwa ni mwendelezo wa utume. Tuendelee kumwombea popote ulipo, nami nikupe wito wa kuendelea kumwombea ili akaifanye hiyo kazi ambayo ameteuliwa kuifanya kwa moyo mmoja. Denis Kulwa, Chach Media, Iringa.